Sasa picha ya mwonekano wa kwanza yenye kushawishi, mwenzetu anajulikana kama Martin Kosgei ambaye yuko katika kaunti ya Bomet ambapo walimu wanafanya kikao kujadiliana swala zima la mioto moto ambao unawaka katika shule mbalimbali katika eneo hilo, na wanajaribu kuona jinsi watakavyokuwa ni wenye kupunguza visa hivyo muhula huu wa pili. Martin Kosgei, wanasemaje walimu hao?
Naam, asante sana Hassan Mugambi mkiwa na Rashid pale studioni. Ni kwamba katika kaunti ya Bomet ripoti ni nzuri hapa, kwani hakuna shule ambao wanafunzi wameweza kuteketeza mashule hayo. Kumbuka katika kaunti ya Kericho ni hivi majuzi tu ambapo shule ya upili ya Tengecha iliweza kuchomwa, na hivyo basi hadi wa sasa shule hiyo imesalia kufungwa. Kuna ile shule pia St. Teresa maeneo ya Kipchimchim iliweza kuteketezwa pia na wanafunzi, na vile vile shule ya vulana ya Londiani iliweza kuteketezwa katika kaunti ya Kericho. Lakini kaunti ya Bomet hakuna shule ambayo tayari wanafunzi wameteketeza, na hii leo kuna kikao maalum ya walimu pamoja na wale maafisa wa polisi wakishirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba hali imedumishwa katika mashule tofauti tofauti. Kwa vile unajua muhula wa pili huwa kuna visanga mingi hasa hutokea katika mashule, na hivyo basi imechukua hatua ya kamishna wa kaunti ya Bomet George Omoding kupatana na wale walimu ili kuweza kujadili hali ya usalama shuleni. Na moja kwa moja tunaungana naye kamishna wa kaunti ya Bomet George Omoding. Najua kwa muda mrefu hatujapatana, tuambie tu kwa ufupi, siku ya leo, mkutano ya leo sasa inalenga nini?
Mkutano ya leo tumeita mkutano kati ya security agents pamoja na stakeholders, haswa the principals ya Bomet County na leadership ya walimu katika county hii. Na lengo letu ni kuhamasisha principals jinsi watadili na mambo kama hayo ya shule kupata moto. Na sisi katika Bomet tulianza harakati ya kusensitize walimu na wazazi jinsi ya kuhamasisha na kumaliza mambo ya kuchoma kwa mashule yetu. Leo tumekutana ili to craft a strategy on how we are going to forestall any incidents that is going to happen in our schools. We have the security agents, we are going to share with the principals, and we also want the principals to take charge in the administration. We want them to be in schools throughout 24 hours, and also to increase their surveillance on the dormitories, because most of the students are burning the dormitories. They should increase and also sensitize the watchmen so that the watchmen are aware of what they are supposed to do. We have also said the boarding masters and the matrons, they should be within the precincts of the dormitories, and also to stay in the dormitories so that they monitor these cases that happens. I think for Bomet, because of our proactive measure, we have not witnessed any burning of the schools. We've held more than 3 meetings with our principals and other stakeholders so that we are able to stem any incidents.
Naam, huyo ni kamishna wa kaunti ya Bomet akitupatia hisia zake kutokana na hali ya usalama shuleni katika kaunti ya Bomet. Hapa pia niko naye katibu wa elimu anafahamika kama Malel Langat. Huwa anapinga hasa vitu mingi. Sijui kama ya leo mtaweza kupinga hii bwana katibu Malel.
Kama kiongozi wa walimu hapa Bomet, tunataka kusema ya kwamba tunataka kuungana na wakuu wetu wa kaunti hii wakiongozwa na county commissioner, na tuambie walimu wetu ni vizuri na ni sharti tukae kwa amani katika shule zetu na tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wako salama. Lakini jambo moja ambalo tunataka serikali ifanye ni kuongeza walimu wa kutosha. Kwa mfano, nikiongea hivi sasa, walimu wa shule ya sekondari ambao wanatakikana ili tupate kufikia kiwango kile ni 2468. Kwa hivyo tukiwa na walimu wa kutosha, hiyo itatusaidia hata katika mambo ya usalama katika shule. Jambo lingine ni kwamba
Kimalizia.
nikimalizia nataka niseme ya kwamba hizi shule zetu za Bomet tunataka kushukuru walimu wetu, wamefanya kazi mzuri, ndipo tuna amani katika shule na tuna hakika tunawaombea waendelee vizuri mpaka wafanye mtihani.
Naam, huyo ni katibu wa KNUT Malel Lang'at akiwa naye kamishna wa kaunti ya Bomet, George Omoding. Ni mkutano ambao unaendelea katika shule ya upili ya Kaplong, na hivyo basi walimu wakuu kutoka shule mbalimbali wako hapa ili kuweza kukongamana na kuweza kusemezana na wale maafisa wa polisi kuhusu jinsi ya kudumisha usalama katika shule zote katika kaunti ya Bomet. Fika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.